Chakula cha asubuhi au kifungua kinywa ni muhimu sana katika tamaduni za watu wengi duniani. Kwa hapa kwetu Tanzania, asili ya kifungua kinywa inaweza kusababishwa na uwepo wa makabila mbalimbali, lakini pia inaweza kuathiriwa na tamaduni za wazungu, Waarabu na Wahindi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika historia ya nchi. Maeneo mengi duniani yana utamaduni wake wa kipekee katika namna ya kupata kifungua kinywa cha asubuhi. Mfano, Mumbai, jiji la India. Masala dosa ndiyo kifungua kinywa maarufu sana jijini humo. Masala dosa ni sahani ya kusini mwa India inayojumuisha dosa ambayo ni mkate wa mboga ya mchele uliojaa kwa mchanganyiko wa mapishi ya viazi na viungo. Pia Osaka nchini Japan. Okonomiyaki ni aina ya kifungua kinywa ambacho ni mchanganyiko wa Kijapani uliojaa mboga, nyama au samaki pamoja na mayonnaise na mchuzi wa okonomiyaki. Lakini kwa maeneo ya Bavaria nchini Ujerumani pana utofauti wake. Bavaria ni jimbo linalojulikana kwa mavazi yake ya kitamaduni na tafrija ya Oktoberfest. Mila hii ya upishi huakisi kitu cha furaha zaidi kwao. Kinajulikana kama kifungua kinywa cha jadi cha soseji, pretzel na bia. Inasemekana kuwa huenda ndio mlo wa Kijerumani maarufu zaidi nchini humo. Kusini mwa Munich ipo baa moja ambayo inakusanya umati wa watu kwa ajili ya kujipatia kifungua kinywa cha Bavaria. Chakula hicho kina soseji nyeupe pamoja na pretzel laini ambacho huoshwa na kuandaliwa kwa kutumia bia. Inasemekana kuwa watu wengi wa maeneo hayo hawaoni au hawachukulii kama kileo au pombe, bali wanaona ni chakula kama ilivyo mkate. Hivyo basi, kupitia jiji la Bavaria tunajifunza kuwa watu wa Tanzania wanaweza kuuza na kutangaza tamaduni zao kwa njia ya vyakula, na hivyo kuwa tofauti na nchi nyingine na kuhifadhi utambulisho wao wa kitamaduni. Kufanya kifungua kinywa cha Kitanzania kuwa sehemu muhimu ya tamaduni na kuendeleza mila ya kula kifungua kinywa kunaweza kusaidia kudumisha utamaduni wa Kitanzania na kuleta fahari kwa watu wa Tanzania.